Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Jerry Silaa amemwagiza Katibu Mkuu wa wizara hiyo Mhandisi Anthony Sanga kuwasimamisha kazi wapima ardhi Enoch Katete na Cleophas Ngoye kwa tuhuma za kuidhinisha na kubadilisha ramani ya eneo lililomilikiwa na kanisa la Moravian kiwanja namba 1, 2 na 3 Block T mtaa wa Itega jijini Dodoma. Waziri Silaa amechukua hatua hiyo baada ya kufika eneo la tukio na kujionea hali halisi ya eneo hilo ambalo tayari baadhi ya sehemu zake zimeshaendelezwa na kuwa majengo ya kisasa na hivyo kumwagiza kamishna wa ardhi jiji la Dodoma Jabiri Singano kuwapa notisi ya kuhama eneo hilo wale wote waliomilikishwa eneo hilo kimakosa. Aidha, Waziri Silaa amebaini kuwa baadhi ya watendaji wa sekta ya ardhi wasiokuwa na wema wamekuwa wakiwaingiza na kuwahonga baadhi ya viongozi kwa kuwapa viwanja kama kinga yao mara wanapokutwa na makosa, ili hali viongozi hao wamekuwa hawana taarifa kama watendaji wao wana nia ovu. Jerry Silaa amesema aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma Joseph Mafuru anahusishwa kwa kiasi kikubwa na dhuluma za viwanja jijini Dodoma, makosa aliyoyatenda kwa kutumia cheo chake kama mkurugenzi wa jiji la Dodoma na yeye binafsi kama Mafuru kudhulumu haki za wanyonge.
Kwa kuwa tumedhamiria na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuondoa uonevu na dhuluma kwenye ardhi, nitamwelekeza Katibu Mkuu leo hii. Kuna baadhi ya watu wako ndani ya uwezo wangu. Yuko mtu anaitwa ni Enoch Katete. Enoch Katete huyu atasimama kazi leo. Yuko huyu aliyoidhinisha hii ramani, huyu aliochora mchoro, alofanya hii survey, na huyu alioidhinisha, namwelekeza Katibu Mkuu awasimamishe kazi leo. Lakini la pili, yuko mtu anaitwa Mafuru aliyekuwa mkurugenzi hapa. Yaani mimi sijui watu wengine wanapataje usingizi usiku. Amedhulumu ardhi za watu wengi sana. Na ndio nyewe mlienda kumuona akapa mtu mjene hapa akijua wazi anadhulumu hii ardhi. Yeye mamlaka yake nidhamu iko juu yangu, yuko wizara nyingine, kwa ofisi ya Rais. Tutatoa ripoti kwa kilichofanyika. Lakini ambacho namuelekeza kamishna, nitamueleza watu wote waliopewa hati kwenye eneo hili ni eneo la dhuluma. Kwa hiyo wote waandikiwe notice. Waandikiwe notice ya kurejesha hati zao. Wanamdai nani? Watamtafuta Mafuru aliowauzia viwanja. Kwa sababu unajua there is a time mimi na act kama waziri wa ardhi na kuna wakati na act kama Jerry Silaa. Siwezi kuchukua koti la waziri wa ardhi nikalivalisha kwenye uovu wa Jerry Silaa, haiwezekani. Kwa kuna wakati hapa Mafuru alitakiwa ku act kama director wa City Council, afanye vitu kwa mujibu wa sheria, na kuna wakati ali act yeye mwenyewe akijua hapa anafanya dhuluma ya ardhi ya watu ikiwemo ardhi ya kanisa.
Ndio.
Kwa hao wenye waliokuwa ardhi hapa wanaweza kuwa na haki yao somewhere somehow, lakini waanze kwanza na Mafuru. Tusipofanya hivi tutakuwa tumetengeneza tabia ya watu wote wenye mamlaka kwenye nchi hii, wakiwemo wakurugenzi wa mamlaka za upangaji kwa maana halmashauri, mzee amewekwa mkurugenzi wa halmashauri, lakini na maafisa walioko chini ya wizara, kwamba wakati wowote unaweza ukajisikia ukaona huyu hana nguvu, nimfutie upimaji wake, nimpimie huyu ana nguvu. Hatuwezi kufanya hivyo.
Asante sana.
Mimi kazi hii nimeshaeleza wanafanya kazi na mimi. As long as mimi ni waziri wa ardhi, as long as imempendeza Mungu na Mheshimiwa Rais mimi kuhudumu kwenye hii wizara, nitahakikisha nanyosha mstari ulionyoka zaidi ya rula.
Asante. Asante sana, asante sana.
Kwa hiyo mwakilishi hapa, katibu mkuu amfikishie salamu zangu leo, na narudi ofisini kabla sijatoka, hawa watu wasimame. Sababu ni surveyor aliyesoma kabisa, akijua kabisa upimaji unafanyikaje, na alijaribu kuandika barua kwa mkurugenzi wa upimaji wa kufuta, sioni majibu ya kufuta hiyo ramani, lakini akaamua akachora ramani nyingine, akasema this was cancelled, akapitisha ile nyingine, wakagawa viwanja. Ninyi mkija hapa njoo kesho, njoo kesho kutwa, huyu hayupo, huyu hayupo.
Kwa tumehangaika na hiyo kipindi chote, hatukuweza kupewa jibu lolote kwamba ramani imekamilika sasa inachorwa namna gani. Na sisi tumeendelea kuja kupatembelea kama kawaida, lakini mwishoni ndio tunakuja kugundua sasa kwamba kuna vitu vimeanza Kubadilika, barabara zinaongezeka, tunaona majengo yanaanza kama unavyoona hapo. Sasa tukashtuka tukamwona mkurugenzi wa jiji aliyeondoka ndio akatutumia afisa ambaye tulikuja naye tukatembea kama tulivyopaki magari hapa, tulitembea naye hapa. Baadaye akasema kwamba baada ya wiki 2 atatupa majibu, hayakupatikana hayo majibu. Ndipo mara ya mwisho tukaja tukamwona ndugu yetu Maduhu ambaye sasa ni afisa mipango miji akiwa mgeni kabisa, tukaja naye hadi hapa tukatembelea. Ndiye aliyetuambia sasa, yani kwa kiungwana tu kwamba ili eneo tunavyoliona sio lenu tena. Kitoe waungwana tu kwamba eneo sio lenu. Na ile block T 1 2 3, plot 1 2 3 zilishaondolewa, zilishafutwa. Kwa hiyo sasa liko ndani ya block F. Yeah. Kwa hiyo sasa sisi tukao hatuna namna nyingine isipokuwa kuona uongozi sasa. Tumehangaika na waziri aliyepita. Baadaye umekuja wewe sasa ndio unatusikiliza hapa. Yeah.
Labda mimi niwaambie tu ukweli.
Ndio.
Kwamba hapa Dodoma kuna vitu vingi sana, sina neno lingine zaidi ya vitu vya kihuni vilifanyika. Kwamba muda wote ule wanawazungusha ilikuwa ni muda wao kubuy time ya kufanya vitu vyao vya kihuni kwenye maeneo ya ardhi. Na ni dhahiri kama unavyosema, na mimi nimetoa taarifa ofisini kwangu kwamba mwaka 2014 mlipewa ofa eneo hili kukiwa na umiliki na kulikuwa na mchoro wa upimaji kwa maana survey map approved kabisa ya eneo hili. Lakini muda wote huo wanaoambia njoo kesho chukua huyu zunguka naye ni muda ambao walikuwa wanatumia muda kutengeneza mchoro mwingine na kupanga viwanja na kuvimilikisha.